Ni ile ndoa ambayo ilikuwa na vigelegele kabisa, tulikula na ubwabwa. Lakini huyu mtu baada ya kuingia kwenye ndoa, kiu ya ndoa haikatiki. Kumbe inatakiwa ndoa anayoitoa Mungu, ndoa anayoitoa Bwana kulingana na neno lake, ikate kiu ya ndoa ndani yake. Yaani kazi anayokupa Mungu ikate kiu ya kazi. Yaani sio una kazi alafu una kiu tena ya kazi nyingine. Yaani inatakiwa Bwana anapokupatia kazi, ile kazi ikate kiu yako yote. Akikupa biashara, akupe biashara ambayo, yaani unaona hiyo kiu ulionayo ya biashara, yaani unatamani kufanya biashara. Sasa Bwana anatakiwa ambayo ikiingia yako inakata kiu ya biashara kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ina mahitaji yote unayoyataka kwenye biashara. Mtakubaliana na mimi, kuna baadhi ya watu wanapata watoto, halafu hao watoto baadaye wanaanza kuwachukia. Yaani mtu anasema bora nisingekuwa na watoto. Nyinyi hamjakutana na watu wa namna hiyo jamani? Naomba tuwe tunaongea. Hamjakutana na watu wa namna hiyo? Yaani mtu ana mtoto lakini anasema Mungu wangu, bora nisingekuwa na watoto. Kwa nini? Kwa sababu wale watoto wanampelekea moto, wanamkimbiza. Maana yake kiu ya watoto ndani haijakatwa. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ana watoto ila ndani yake bado ana nini? Ana kiu. Ana kazi ila ndani yake bado ana nini? Ana kiu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Imagine biashara yako unayofanya. How many people tunafanya biashara lakini bado tunatamani tuwe na biashara kubwa zaidi ya hii tulionayo. How many? Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa nataka uelewe vitu viwili. Kuna biashara ambayo unaenda kwa akili zako mwenyewe, alafu kuna biashara ambayo inatoka kwa Mungu. Ile inayotoka kwa Mungu inazalishwa na kisima kilichopo ndani yako. Biblia inasema kile kisima hakitakuwa nje. Kwa hiyo mimi sitaenda kuomba kazi nje, ila nitaiomba ndani yangu, inside me. Yaani kisima nilichonacho ndani ndo kinachozalisha maji. Remember, hapa maji ndiyo yanayotuondolea kiu. Maji ndio yanayotuondolea nini? Kiu. That's why kuna wengine wanaenda hospitalini kabisa. Yaani anaumwa, anaenda hospitali anatibiwa, lakini bado anaumwa. Mnaelewa ninachoongea hapa? Kumbe ilitakiwa mimi baada ya kupona nisipate tena kiu. Yaani nisiwe tena na kiu ya ugonjwa ndani yangu. Yaani ninalima kweli, sawa? Jamani, Bwana asifiwe. Ninalima kweli. Natakiwa baada ya kulima, ninapovuna, nisiwe tena na kiu ya kuvuna. Yaani hujaona umelima, baada ya kulima, yaani hujalizika. Matarajio yako na kile ulichokivuna ni vitu viwili tofauti. Maana yake yale mahindi au yale mazao uliyoyapata hayajakata kiu. Kwa inatakiwa ikate nini? Kiu ndani. Oh, come on. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani kuna mwingine hapa ana watoto kabisa, lakini anatamani apate mapacha. Maana yake wewe ndani yako kuna nini? Kuna kiu. Mwingine hapa mwanaume mmoja hamtoshi, hata kama ameolewa, ila mwanaume wake hamtoshi, ni kiu. Yaani ninachokwambia hapa, mwana wa Mungu, mimi sikwambii kwamba uache kutenda dhambi. Ninataka tushughulikie kile ambacho kinakufanya wewe utende dhambi. Kwa sababu yule mwanamke sio kwamba alikuwa anapenda. Biblia inasema alikuwa na wanaume watano, halafu huyu wa sita aliye naye na yeye hakuwa mume wake. Ukiacha wale watano walioko nje. Maana yake alikuwa na huyu anayeishi naye, alafu huyu aliyekuwa anaishi naye hakumkata kiu yake hakuwa na mwanaume. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Kwa hiyo ikawa inamlazimu atoke nje akatafute wanaume wengine ili Yule mchepuko wa kwanza hakukata ile kiu, mchepuko wa pili hakukata kiu, wa tatu hakukata kiu, wa nne hakukata kiu, mchepuko wa tano naye hakukata kiu. Kwa akajikuta ana lundo la michepuko, lakini kiu ya wanaume haijaisha. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ndani yako chemichemi ya maji. Chemichemi ya maji ni nini? Naingia sasa kwenye ufunuo. Chemichemi ya maji ndani yako ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo ambaye huwa analeta bubujiko kwa mtu. Neno bubujiko limetokana na maji. Maji yanapokuwa yana flow ndo tunasema yanabubujika. Kwa neno bubujiko ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndo ambaye yuko ndani yako, akiwa ndani yako ndo anayekata kiu yote. Anakata kiu ya magonjwa, anakata kiu ya umaskini. Do you know? Wewe si unaona hapo una kiu ya utajiri. Kuna watu leo ni matajiri mwanangu, lakini ile kiu bado haijaisha. Yaani alipata utajiri baada ya kumuua mama yake, ila haijatosha. Anaenda anamuongeza na mtoto. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kumuua tu mama yake peke yake hakukukata ile kiu aliyokuwa nayo. Hakukukata kiu aliyokuwa nayo. Kumbe kiu inaondolewa. Kiu inaondolewa. Na hiyo kiu inaondolewa baada ya kunywa maji. Na hayo maji ni yale ambayo Yesu anayatoa. Anasema ukinywa maji niyatoayo mimi, ukinywa maji niyatoayo mimi, kwenye maisha yako hautaona kiu tena. Nao hapa sitakuletea dumu na gudulia la maji unywe. Mnaniletea? Mnanielewa watu wa Mungu? Sitakuletea gudulia la maji ufanye nini? Unywe. Hayo maji sio aliyokuwa anayamaanisha. Ndipo sasa Yesu anasema mkishaondoka nitawaachieni ninyi msaidizi. Nitawaachieni ninyi msaidizi, ambaye huyo msaidizi atawasaidieni ninyi. Atawasaidieni ninyi kufanya nini? Kukua pamoja nanyi. Maana yake kupata watoto, huyo msaidizi atawasaidia. Kwa mimi nikiwa leba ndio nataka kupata mtoto wangu, siko peke yangu, niko na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo namuita Roho Mtakatifu, nasema Roho Mtakatifu, wewe ndio msaidizi wangu. Kwa hiyo nisaidie mimi kupushi ili nisipate maumivu. Roho Mtakatifu nisaidie. Mnanielewa watu wa Mungu? Ananisaidia nini? Mimi nikiwa kazini ninafanya kazi yangu, huyu Roho Mtakatifu ananisaidia, ujuzi ananipa, maarifa ananipa, ili mimi nikifanya nisifanye tu kwa akili zangu peke yangu, kwa sababu kweli kwa akili zangu hata wengine wanafanya, lakini wakifanya wanaharibu. Lakini palipo na ubora wa Roho Mtakatifu kila kitu kinaenda sawa. Kumbuka ile story ya wale vijana walifunga. Unajua kwa nini walifunga? Kwa sababu walikuwa wanataka wale chakula ambacho ni tofauti na wale wengine. Kwa hiyo wale wengine walikuwa wanakula chakula ambacho kimetolewa na mfalme, alafu wao walikuwa wanakula chakula kilichotolewa na Yesu. Kwa kuna tofauti cha chakula cha mfalme na chakula cha Yesu. Chakula cha Yesu tunakitafuta baada ya kuunyima huu mwili. Biblia inasema hivi, yeyote atakaye kupenda maisha ambaye anataka ayapate ni lazima kwanza aiue nafsi yake, yaani akubali nafsi yake ife, ndipo roho ndani inainuka. Kwa kumbe roho yangu haina kazi kama mwili wangu nimeufanya uwe active. Kwa ili mwili wangu uwe active, roho inatulia. Ili roho yangu iwe active, mwili inabidi niugue. Kwa ni vice versa. Kwa wale jamaa wakati wanakula ule mtama waliweka agano, sio kwamba walikuwa wanakula utama, ila kuna chakula cha roho walikuwa wanakila wakati wanaendelea na maombi. Kwa walikuwa wanakula chakula cha mtama, halafu huku wanamuomba Bwana awape roho ya Wa Mungu. Tunatakiwa tu apply ubora wa nani? Na namna ya kuapply ubora wa Mungu, na uapply vipi ubora wa Mungu? Mtakunywa maji. Hayo maji yatawaondolea kiu. Hayo maji yatawaondolea kiu. Mna kiu ya utajiri. Mkishaupata utajiri ninaotoa mimi, hamtaona kiu tena. Mna kiu ya ndoa. Mkipata ndoa ambayo ninatoa mimi, hamtapata tena kiu ya ndoa nyingine. Mna kiu na kazi, kazi ninayotoa mimi, hamtapata tena kiu ya kazi nyingine. Maana hii kazi itakuja kunisatisfy, itaniondolea kiu. Mna kiu na biashara, biashara ninayotoa mimi, hautaona tena kiu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wana biashara lakini wanatamani tena wawe na biashara zingine. Kuna watu wana kazi wanatamani wawe na kazi zingine. Kuna watu wanasoma kabisa shule, ila ile shule yani bado haimridhishi, anatamani awe na shule nyingine. Kuna watu wengine watoto wao wamesoma shule zaidi ya moja, yani mpaka anamaliza form 1 amesoma shule yake, form 2 amesoma shule yake, form 3 shule yake, form 4 shule yake. Kwa nini? Kwa sababu ile shule ilikuwa haimalizi kiu ya mtoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maji nitoayo mimi, mkianywa maji hayo hamtaona kiu tena, hamtaona kiu tena. Asubuhi ya leo, kila kiu inayotesa maisha yetu, Bwana anaenda kutupa maji ambayo hatutaona kiu tena kwenye maisha yetu. Hatutaona kiu tena kwenye maisha yetu. Nasema hatutaona kiu tena kwenye maisha yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Then ukiendelea kusoma, huyu dada baada ya kunywa hayo maji, Biblia inasema kikao kilibadilika. Na kikao kilivyobadilika, hebu naomba uendelee kusoma hapo. Nataka nikuthibitishie kwamba hiyo kiu iliyokuwa inaongelewa hapo au hayo maji yaliyokuwa yanaongelewa ilikuwa ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Endelea.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
Huyo ni mwanamke anasema.
nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki sasa.
Unisadiki.
Saa unisadiki, unisadiki,
Unisadiki. Jamani, unisadiki. Sema unisadiki.
unisadiki.
Manake Yesu alikuwa anamwambia yule mwanamke afanye nini? Amuamini. Mmeelewa wana wa Mungu? Kwamba uniamini sasa.
Saa inakuja ambayo wamwabuduo Baba.
Saa inakuja ambayo wamwabuduo Bwana. Endelea.
Nasoma tena, narudia.
Subiri. Nilishawaambia ukiwa unasoma Biblia usisome kilichopo kwenye akili yako.
Amen.
Soma kilichoandikwa. Mnaona sasa anachokisoma?
Nitarudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki. Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
Hamtamwabudu Baba katika mlima huu. Maanake wale watu wa Samaria walikuwa wanamwabudu Mungu kwenye milima.
wala. Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanamwabudu Mungu kwenye milima na Yerusalemu. Si ndio neno linalofuata hapa?
Amen.
Endelea sasa mbele.
Ninyi mwabudu msichokijua.
Angalia, inawezekana wewe umekuja hapa lakini unaabudu usichokijua. Naomba wewe unanisikiliza sana kuliko kusoma Biblia, kwa sababu hiyo Biblia wewe unasoma sana. Yaani unaisoma mno, hizo unayo nyumbani kila siku. Yaani ukija hapa sio sehemu ya kuanza kusoma, unabidi unasoma lakini unafuata instruction ninazokupa.
Amen.
Jamani, amen.
Amen. Sisi tunaabudu tukijuacho,
Naomba rudia hilo andiko kwa sababu Baba Glory hajasikia kitu yani.
ninyi mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Endelea.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo,
Angalia, lakini saa Mama Jeni, acha kwanza kusoma.
Lakini saa ina nayo, saa ipo sasa. So kuna vitu viwili anaviongea. Saa inakuja, ila hiyo saa inayokuja haipo kesho, ipo sasa. Sema saa ipo sasa. Sema saa ipo muda huu. Sema saa ipo sasa.
Ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Watamwabudu Baba katika roho, katika roho.
Na kweli.
Kwa chote tulichokuwa tunakiongelea hapa, tulikuwa tunazungumza roho. Kwa hiyo roho ya Mungu ndio inakaa ndani. Jamani, Bwana asifiwe. Roho ya Mungu ndio inakaa ndani. Sasa Roho Mtakatifu ni kama transformer. Mnalijua transformer, watu wa Mungu? Kwenye transformer linapokea ile nguvu. Sawa? Linapokea nguvu ya umeme. Transformer lenyewe sio umeme. Ila lile transformer linapokea nguvu ya umeme. Halafu likishapokea nguvu ya umeme, hilo transformer linaanza kuusambaza umeme. Kwa hiyo huo umeme unaanza kwenda mashineni, huo huo umeme huo huo, kuna mwingine unaenda majumbani, huo huo kuna mwingine unaenda kwenye gereji, huo huo kuna mwingine unaenda mashuleni. Matumizi ya mashuleni ni tofauti na matumizi ya mashineni, lakini transformer liko vile vile ndio linasambaza. Na nguvu ya transformer, yani transformer linapozidi kuwa kubwa na uwezo mkubwa, ndivyo ambavyo lina supply umeme mkubwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, mnakumbuka neno linasema mtapokea nguvu baada ya kuja Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu baada ya kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ndo transformer, lakini transformer lenyewe pasipo umeme halifanyi kazi. Kwa Roho Mtakatifu mwenyewe pasipo nguvu hafanyi kazi. Kwa ili Roho wako aweze kufanya kazi lazima awe na nguvu. Na hiyo nguvu, mwanangu, sio tu nguvu ya kuomba. Roho Mtakatifu anazalisha nguvu mbalimbali ndani yako. Nguvu mojawapo inaenda kusaidia kwenye ndoa, nyingine inakusaidia kwenye masomo, nyingine inakusaidia kwenye kazi, nyingine inakusaidia kwenye biashara. Ila Roho ni yule yule.
Amen.
Jamani, si ungemshangilia Yesu kama umeelewa hiyo? Kwa hiyo kumbe nikisema hivi, Roho Mtakatifu bubujika ndani yangu, mito ya uzima ibubujike. Maana yake nikisema mito ya uzima, ninaelekeza ile nguvu iende kwenye nini? Kwenye uzima. Nikisema mito ya biashara ibubujike, ninaielekeza ile mito au ile nguvu kwenye nini? Kwenye biashara. Nikisema mito ya ndoa ibubujike, ninaielekeza ile nguvu ya Roho Mtakatifu iende kwenye nini? Kwenye ndoa. Na kila eneo Roho Mtakatifu anasavu, na anasavu kulingana na nguvu ulionayo. Sema amen. Jamani, kuna mtu hajanielewa mpaka hapa? Yaani watumishi, hamjanielewa tu. Huyu Roho Mtakatifu akiingia ndani yetu, kiu yote inaondoka. Sasa una kiu ya nini? Una kiu ya kulima. Yesu akishakupa hiyo talanta ya kulima au hiyo zawadi au hiyo spirit ya kulima ndani yako, ukishalima hapo, mwana wa Mungu, na kuhakikishia hutapata tena kiu ya kulima. Yaani ukishalima muda wa mavuno utavuna na huna kiu tena ya mavuno. Huna kiu ndani. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ameingia ndani, ameikamilisha ile kiu, ameiondoa ile kiu. Ndivyo ambavyo ninamuona mtu jioni ya leo, asubuhi ya leo, baada ya ibada hii ataenda kupata kazi ambayo hiyo kazi hataona tena kiu ya kazi kwenye maisha yake yote. Yaani kuna mtu atapata ndoa ambayo hiyo ndoa hataona kiu. Yaani hata kama ndoa yako ni ile ile, Bwana anaenda kuifanya upya, anaenda kuirenew ndoa yako ambayo baada ya hapo hautapata tena kiu ya ndoa kwenye maisha yako. Bwana atakupa watoto ambao hautapata tena kiu ya kupata watoto. Kuna wazee sasa hivi wanajuta kuwa na watoto. Kwa nini? Kwa sababu watoto walionao hawana faida.
Hawafanyi chochote kwao. Hawafanyi chochote kwenye maisha yao. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ninasikia hapa ndani yangu, kama wewe ni mtoto wa mzazi wako, yani wewe ndio mtoto wa mzazi wako na mzazi wako analima, hakikisha hata kamfuko haka kamoja kambolea unamnunulia. Huu msimu wa kulima, hata kama na wewe unalima, hakikisha mzazi wako unamtafutia kamfuko haka kambolea, kwa sababu utakapomtafutia kamfuko haka kambolea, utamsaidia mzazi wako asiteseke.